Heri ya sikukuu ya leo kwa ile jumuiya wanaoishi hapa kwa sasa hivi. Heri ya sikukuu yenu. Nyie ndio mnaofanya ule mshumaa uendelee kuwaka. Umewaka miaka yote hiyo 90 na ngapi? Sasa msiuzime. Mshumaa huu umewaka miaka hiyo, na nyie mliopo sasa hivi mnaendeleza ule moto, ile nia ya kitalu hiki cha kulea miito. Ndio maana mmepata sehemu ya kwanza ya hongera kwa sikukuu ya leo. Lakini wengi wa wageni ambao tumefika kujiunga nanyi leo, tumefika kwa nia ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka zake nyingi kwa wote waliopitia hapa kama walezi, kama walelewa. Kuna pia wahudumu wengine waliofanya maisha hapa yakawa kitalu cha kulea miito mitakatifu kwa muda wote huo. Nao pia tunawatakia heri na baraka kwa sikukuu ya leo. Basi yetu kwa pamoja tunaonja uaminifu wa Mungu. Waanzilishi wa hii seminari walikusudia pawe ni kitalu cha kulea miito, na imekuwa hivyo kweli. Kwa bahati leo asubuhi nimepiga jicho mahali sasa nimekaona walau wale ambao tangu yule wa kwanza mpaka wa mwisho kusajiliwa hapa ni 4000. Sasa ile namba nyingine mimi nimesahau. Baba Rekta, hebu tuambie.
71, Baba Askofu.
71 4071. Hao ndio wamepita tangu yule wa kwanza, sijui John Mkindani, nani? Nani? Alikuwa nani? Yule wa kwanza.
John Odingidi.
John Odingidi. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Alafu wa mwisho nani?
Wa mwisho ni Thomas.
Thomas nani?
Thomas kidato cha 5.
Thomas kidato cha tano yuko wapi? Tumuone kama ni mrefu na mfupi. Thomas, wewe una imani? Haya, tumpe makofi. Sasa 4070 ngapi?
Na moja.
Na moja. Hao ndio ambao wamepita hapa. Sasa tukichakachua mapadi ni wangapi, tutapata idadi zake sawa sawa. Basi wote hao kwa pamoja wamefanya eneo hili kuwa na uhai wa zile ndoto za waanzilishi wa seminari. Na nyinyi mlioko hapa sasa hivi, dumisheni hiyo roho, kulea miito vizuri, kusikiliza malezi, kuyazingatia na kuelekeza macho yenu kwenye malengo ya hii taasisi na hiki kituo chetu. Ndugu zangu, kila tunapoadhimisha sikukuu ya Mtume, wale kuna wawili wale, kila tunapoadhimisha sikukuu ya Mtume tukumbuke kwamba hawa wanayo nafasi ya pekee katika historia ya imani yetu. Hawa ni watakatifu tofauti kabisa na watakatifu wengine wote. Walikuwa na bahati ya kukaa mezani wakala na Yesu, wakatembea naye, wakashuhudia mubashara mambo aliyofanya Yesu, mambo aliyokataza, mambo aliyokaza, mambo aliyoelekeza, kwamba wameturithisha mambo aliyoona na kusikia walipoishi na Yesu. Tumpe Mungu sifa kwa ajili hiyo. Alichagua watu akakaa nao akawalea mwenyewe kwa lengo la kuwatuma wakaendeleze hayo ambayo wamesikia kwake na kuona kwake. Ndio maana hadhi yao ni ya kipekee. Hao sio kama wengine, ni wa kipekee. Yesu aliwachagua baada ya kukesha katika sala, ndio akawachagua. Haikuwa bahati mbaya, hawakupeleka application. Alipita tu akasema, wewe twende, acha mambo ya kutoza ushuru, wewe acha mambo ya kuvua samaki, haya wewe ulikuwa wa Yohane Mbatizaji, achana naye, njoo huku. Sasa amechanganya namna hiyo, akawa na kikundi cha kwanza. Na aliowachagua hata baada ya kusali hawakuwa watakatifu. Hawakuwa nani? Hawakuwa watakatifu. Hapana. Wengine walifahamika ni wadhambi wakubwa, wengine ni watu wasiosoma, hawana kisomo, watu ambao waliwekwa pembeni. Lakini aliwachagua hao. Aliwachagua ili awafundishe.
ili awalee, na malezi yake yakawaelekeza wote kwenye utakatifu. Lengo likawa ndilo hilo, wawe watakatifu, alafu waeneze habari za ufalme wa Mungu ulimwenguni kote. Walitayarishwa kwa kazi kubwa kweli, sio kwa ajili yao wenyewe, bali wawe vyombo. Aliwafundisha kwa maneno na kwa matendo, tena kwa miaka 3. Na mwisho akatimiza mafundisho yake kwa namna ya ajabu, kwa kufa. Ndivyo alivyomaliza shughuli hiyo, akafa. Kisha akafufuka, akampeleka Roho wake Mtakatifu ili akae ndani ya hawa wanafunzi. Sasa yale mafundisho yake yakawa hai, kama vile mvua zimenyesha zikaleta uhai mpya katika mbegu ilikuwa udongoni. Ndio maana walikuwa wanapata shida kuelewa mafundisho yake, na wakawa na ujasiri wa kuyatekeleza baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio ule muungano. Kufundishwa haitoshi, lazima ile roho iingie ndani, isimamie na kuelekeza. Basi huyu Roho Mtakatifu aliyepelekwa na Yesu mfufuka aliyepaa mbinguni, pendo la Baba likamwagwa ndani ya mioyo ya hao wafuasi na wale mitume na wafuasi wengine wote. Ndio huyo Roho Mtakatifu aliyewawezesha mitume kuelewa na kutekeleza maagizo ya mwalimu wao Yesu. Sasa huyu Yakobo mwana wa Zebedayo alikuwa na ndugu yake aliitwa nani? Yohane. Huyu Yohane bahati yake tofauti na wenzake, ndiye hakufa kifo kama wenzake. Yeye aliishi mpaka uzee kabisa, lakini aliishi akishuhudia pendo, kupendwa Mungu, na mwishoni yeye alimalizia safari yake akitangaza upendo, pendaneni. Ndio ambao ulifanya Mungu akampeleka mwanaye akatukomboa kwa njia ngumu namna hiyo, na akatukabidhi hiyo kazi tuiendeleze mpaka mwisho wa nyakati. Basi Yakobo mwana wa Zebedayo aliingia seminari ya Yesu akiwa na changamoto mbili ambazo zimetajwa kwenye maandiko. Changamoto ngapi? Mbili. Ya kwanza ni hasira. Ameingia seminari akiwa na hasira, na imeandikwa kwenye Biblia kabisa. Mwinjili Luka anatusimulia kwamba wakati fulani Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanakwenda Yerusalemu wakapitia Samaria. Lakini wenyeji wa Samaria hawakumkaribisha Yesu, eti kwa vile alikuwa anaelekea wapi? Yerusalemu. Kuna ubaya gani? Ubaya ni kwamba Wayahudi na Wasamaria hawakuelewana. Sio hiyo tu, walidharauliana. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu alikuwa anaelekea anapitia kwao tu, wakaona ni kero, hawakumkaribisha. Sasa ndipo hapo Yakobo na ndugu yake Yohane wakatoa ushauri na wakaomba ruhusa waachiwe hiyo kazi. Waliomba ruhusa ya kufanya kitu. Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize jamaa hawa kama Elia alivyofanya wakati wake. Wanampa Yesu ushauri. Ndio maana waliitwa wana wa nani? Wa ngurumo, wa radi. Kuinjilisha kwa njia ya radi, kwa ngurumo, vitisho. Unashusha Sinai hapa, Mungu anatongea sauti, watu wanakimbia, wanatetemeka, kinaeleweka. Yesu aliwakanya akawaambia, roho ya namna hiyo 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 roho ya hasira, hiyo roho ya kisasi ni kinyume na malengo yake. Hiyo roho ndio aliyoikemea, akamwambia, kweli mmeitwa ndio, mko seminari ndio, lakini hilo jambo la hasira msipoliondoa hamfiki, hamtoboi. Huwezi kwenda katika njia hiyo kwa hasira. Sasa unaona hiyo sauti ni sio mabembelezo, kwa maana anawaambia, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Hizo fikra zao sio sahihi kwa sababu haziendani na itikadi na sera na mpangilio wa Yesu. Wajifunze kwake, sio kwenye mioyo yao na vichwa vyao, sio kutoa ushauri wa maangamizi. Hapana. Basi Yakobo alikuwa na kibarua cha kubadilika. Kufanya nini? Kubadilika. Ukija seminari kama huna mpango wa kubadilika, wewe fungasha, aga rekta, mwambie baba, nimeshindwa. Hawa jamaa nawaachia, Mungu awabariki, mimi imenishinda hivi. Mambo ya kusalisali, sijui mambo ya jumuiya hapa. Haya maisha nishinda, najiandaa kwenda kuwa padri, lakini kama ni haya hapana. Ubadilike ama uondoke basi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa na kazi kubwa ya kubadilika ili aendane na fikra na sera ya mwalimu wake, ndiye Yesu mwenyewe. Changamoto ya pili ya Yakobo tumesikia kwenye Injili ya leo, tamaa ya cheo na upendeleo. Sasa wanaona mbali. Walimtumia mama yao awanenee kwa Yesu. Wakaona akienda wenyewe kuna changamoto. Walishakanywa siku ile kule, sasa wakaona leo tuchukue bypass. Wakaomba nini? Waketi mmoja kushoto mwingine kulia. Sasa sijui nani ningekaa kulia na kushoto, lakini basi wala aliomba hizo nafasi mbili special katika ufalme wake. Yesu akielewa udhaifu wa binadamu pamoja na kuitwa kwao, akaweka jibu wazi kabisa, sio tu kwao, hata kwetu sisi, kwamba sawa, mna tamaa nzuri tu ya kukaa kushoto na kulia, lakini kabla ya hapo kuna kunywa, sio kunywa mbege, sio denge, sio soda, kukinywea kikombe cha kifo. Yesu alipotoa mwili akakaa kwetu, mpango wake mzima alikuja ili kufa. Ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Nenda ukafe kwa ile watu hawa ili tu waokoke. Hakuna sadaka nyingine itakayowaokoa watu hawa. Ukombozi utatokana na mwana-kondoo aliye safi atakayechinjwa kwa ajili ya uokovu wa ulimwengu. Sasa alijua kabisa, na ndio maana alizaliwa kwenye pango, kwenye hori la ng'ombe. Nani hapa ambaye amezaliwa kwenye hori la ng'ombe? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako kama mama yako alikwambia alikuzalia kwenye hori la ng'ombe kule zizini. Hakuna hata mmoja. Sasa Yesu alifanya hivyo. Ni kwa sababu tangu mwanzo ratiba yake ndio hiyo. Na atakayekuwa mfuasi wake na mtume wake azingatie hilo. Maanake ni maisha ya ushuhuda. Ni maisha ya ushuhuda ambayo hudhihirika kwa namna mbalimbali. Kila mtu atatakiwa ashuhudie kwa nafasi na katika wito wake. Kwa vyovyote vile, wafuasi na mitume wa Yesu watambue kwamba wanatumwa kubeba Kubeba hazina katika vyombo vya udongo. Ndilo somo letu leo. Tunayo hazina kweli, lakini ipo katika vyombo vya udongo dhaifu. Dondosha uone inakuwaje. Kama yai. Kitupiana yai, nakutupia unarudishia. Mmoja akishindwa kulidaka inakuwaje? Mtumishi wa yai. Labda ulichemshe kwanza. Basi Mtume Paulo anatuambia tumebeba hazina ndani mwetu, miili ni dhaifu, lakini ndani mwake kuna mambo ya kimungu. Kwenye maduka ya bidhaa ukienda huko, kama una haraka sana, baadhi ya makasha yameandikwa fragile. Ile kasha limeandikwa nini? Fragile. Mengine yameandikwa handle with care. Mengine yameandikwa this side up. Mengine use no hooks. Naona sasa ni makasha tu. Sasa utashangaa, haya makasha kwa nini maandiko namna hiyo? Ni kwa sababu ndani yake kuna kitu delicate. Makasha haya hubebwa kwa uangalifu zaidi kuliko makasha mengine. Makasha ya kawaida. Kuna upendeleo hapo, inabeba kitofauti kwa sababu ndani mwao kuna vitu vya thamani ama vyenye kupasuka kirahisi. Sasa ili uvushe salama hivyo lazima ku handle with care. Sisi binadamu tuko dhaifu. Mimi kama mimi, wewe kama wewe, sisi kama sisi, tuko dhaifu. Na huu ndio ukweli wenyewe. Ukijiamini sana ndio utaboronga ile mbaya. Lakini kuwa dhaifu sio mwisho wa somo. Tunao udhaifu wa namna mbalimbali, lakini hatimaye mauti hudhihirisha udhaifu wetu. Labda geuze pua yako iangalie juu, usinuse kifo kutoka chini. Labda geuza pua yako ivute tu uzima kutoka juu. Kama naangalia chini, basi ile pumzi inaingia huko polepole, ikishajaa ndio kwa heri. Kwa hiyo tukubali udhaifu tunao huko ndani mwetu. Hivyo tujibidishe kupambana na udhaifu huo. Kwanza tuutambue, tuufanyie kazi, ili turuhusu mambo mapya ya kimungu yaweze kuota ndani mwetu. Ukijiachia naturally tu utakuwa nacha kweli kweli. Hata hivyo, pamoja na udhaifu tulionao, uwezo wa Mungu, kusudio la Mungu hudhihirishwa katika miili yetu dhaifu. Tulifundishwa katekisimu tukaambiwa kuna mizizi ya dhambi. Ilikuwa mingapi? Imeshaongezeka? Imeshaongezeka? Hamchunguzi? Imeshapunguka? Imeshaongezeka? Mnajuaje? Mizizi ya dhambi iko ndani mwetu. Yaani ile mizizi tulifundishwa kwamba usipoifanyia kazi ukaing'oa, basi inasitawi. Na ikisitawi hairuhusu miche mingine mizuri yote hapo. Ndio maana seminari ni kitalu, mahali pa kung'oa. Sasa ondoa yale ya kung'olewa, otesha yale ya kuoteshwa. Ndio kazi ya seminari, ndio malezi yenyewe. Lakini usipotoa ushirikiano na walezi wakati wa sala ukajifungia chooni kwa mfano, wakati wa kusoma unaikaa si wapi huko, unajifungia mahali na maparachichi machache unalia huko, ndio picnic. Sasa Ukifanya namna hiyo unapingana kabisa na lengo la seminari. Na ikiwa bahati ukafika mpaka mwisho, utajikuta yale masomo ambayo ulijifungia nje hunayo. Zile sala ambazo ukujifunza huzijui. Sasa unasema ni graduation. Shughuli ya kazi sasa yatakushinda. Tunayo kazi ya kung'oa mizizi ya dhambi ndani mwetu. Tunayo kazi ya kusimika, kuotesha fadhila ndani mwetu. Hii ndio kazi kubwa ya malezi seminari. Mwenyezi Mungu abariki mipango yote na kamati zote ili yote hayo yafanikiwe. Miaka 98 bado miaka michache sana. Tunaona labda tumechelewa kuanza pia kuzindua. Hii ilikuwa ni miaka mitano. Ilikuwa miaka mitano tuanze kujiandaa. Hata hivyo, hii miaka miwili mbele yetu tuitumie vizuri, tujipange. Zile kamati zifanye kazi, mikutano mbalimbali kwa haraka haraka, maana muda sio mrefu tena. Ila tunaomba Mungu atusaidie kwa kipindi hicho, mipango tulionayo ifanikishwe na sisi sote kwa ushirikiano wetu. Kwa namna pekee tunatakiana heri ya sikukuu ya hawa wanasanani Sajasi. Wanasajasi maana yake nini? Wana St. James Seminary. Sasa hawa kuna ambao wameshaoa tayari, walikuwa hapa wakaenda nje nyingine, wana familia. Kuna ambao ni mapadri, kuna ambao wako njiani. Sasa wote hao kwa jina hili moja tunaunganishwa, hawa waliopo na wasiokuwepo eneo hili wanahusika na hii furaha ya kuadhimisha miaka 100 ya seminari yetu. Seminari inakaribia kutimiza miaka hii 100 tangu ianze. Tumesikia wameshapitia 4071. Sasa namba hiyo ni ndogo ama ni kubwa? Kwa miaka 100, hebu gawanya ni ngapi? Kigawanya kwa 100 inakuwaje? Unagawanya kwa 100 unapata ngapi? Yaani kila mwaka natoka wangapi? Wastani huo. Ndio miaka mingine anaingia zaidi ya hapo. Tuliingia 70 sisi. Sasa tukaribu mahesabu kidogo, lakini ndivyo hivyo. Bila shaka ipo kamati maalum ambayo inashughulikia tukio hilo la kihistoria. Na hiyo kamati tunaiombea nguvu, waipanue itakavyohitajika ili kazi hiyo ifanyike kwa utaalamu, kwa usahihi. Hiyo ni furaha. Mungu aone kweli tumejipanga kumwambia asante, na watakao kuwepo siku hizo basi washuhudie makuu ya Mungu yaliyofanyiwa kazi. Watu wengi wamepitia hapa wakiwa ni walelewa, ndio hao 4071. Wengine ni walezi. Tutasikia baadaye tutapata historia kwamba walezi wangapi wameshapitia hapa, marekta wangapi, na huyu wa sasa ni wangapi, tutajua baadaye. Alafu wengine walifanya kazi mbalimbali, sio za kufundisha darasani, ila walirahisisha maisha na usalama wa jumuiya ya seminari, mamadereva, wapishi, watu wako mbalimbali. Hao pia ni sehemu ya mafanikio haya. Kwa yote idadi yao, na wale ambao walisema hii njia hapana, wakaenda njia nyingine, nao pia ni sehemu, na familia zao pia zimechota kutokana na malezi hapa, mambo yakaenda hivyo. Kuna ambao kule jumuiani wanahesabika, wanaitwa mashemasi, wengine mapadri, kwa sababu mtindo wa maisha walionao kule wanaitwa na nani? Wanaitwa mashemasi, wengine mapadri. Mpaka mke anaitwa sister, kwa sababu wanavyokaa kwa nyumbani vizuri ndivyo mambo yanakwenda namna hiyo. Sasa ndio baraka ya St. James. Yale malezi yanatoka nje ya eneo hili. Tunatambua walelewa wengi walifikia upadri na wengine wengi wanashuhudia malezi waliopata hapa katika ndoa zao na katika utumishi wa umma. Tumshangilie Mungu kwa ajili hiyo. Tunao muda mzuri sasa wa kujiandaa.
Ili ifikapo 2025 tunatamani kwa majaliwa ya Mungu tuone kilele cha jubilei ya miaka 100 ya Mama St. James. Basi ndugu zangu, tuiweke mipango yote katika maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yakobo ili seminari yetu iendelee kuwa kitalu kizuri cha kulea miito mitakatifu. Mungu atukuzwe, mwanadamu aokoke, kanisa liheshimiwe. Tunapokiri imani yetu, tuombe neema ya kuimarika kiimani, ili imani mitume aliyoikiri itusaidie pia kuwa na furaha na uhai wa kweli ule ambao Kristo aliutamani kwa kutupelekea Roho wake Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.